Ni CEO kutokea Shafii Online TV. Kubwa ama nzuri ni kwamba mshikaji hajawahi kuonekanaga.
Hajawahi kuonekanaga live, lakini kila siku tunasikia sauti yake, si ndio?
Unasikiaga tu bwana, karibu sana Shafii Online TV, na leo nakuletea story kuhusiana na Harmonize.
Na more updates.
Harmonize bwana, Harmonize ameachana na Kajala mwanangu.
Ehe.
Kajala ameposti picha nyeusi unaiona hii hapa, au sio? Sasa anayezungumza ni nani?
Ni nani?
Mbona tumfahamu? Mbona anakuwa kama wakina Zedo bwana, sisi tunawasikia tu hivi kwenye masikio na vitu kama hivyo, lakini hatujai kuwaona. So leo tutakuja kupiga naye story tutaweza kufahamu. Lakini kwenye Home Sweet Home leo kuna taarifa kadhaa hivi za kiburudani.
Yaani sikia Alafu sasa nikwambie kitu kimoja.
Umekimbizwa na ng'ombe huko. Tarajia mkorofi.
2018 19, sijui na vizuri. Mwamba nilikuwa naye Lindi pale Nyingedizo, sijui na vizuri.
Yo yo.
Tulikutana pale nini kwenye mbanga fulani hivi, nikamtika kodi moja hivi ya mtandao ambao uelewekagi, sijui na vizuri.
Yeah.
Lakini sasa inaonekana una hit, sijui na vizuri. Mwamba akatia kapuni. Kila nikimpigia nikimvutia mawaya hivi, "Oya, vipi mzee kimya?" Ananiambia tulia kaka. Mambo alikuwa ni mengi sana.
Sasa.
Sema of course kwa sababu maisha yanabadilika, sijui na vizuri.
Yeah, sure.
Mpaka nimekuja kujua kitu ambacho anakifanya 2020 hivi 21, I think 20. Niliona kuna mwanangu mmoja hivi alinitumia linki ya ShafiiTvOnline.
Yeah.
Mwamba mmoja hivi wa Kilwa akaniambia, "Oya, cheki kwanza humo kuna vitu vipo vya kutosha, hebu sikiliza kwanza." Wakati nasikiliza nikawa najiuliza mwamba huyu kutokea wapi? Sasa nikawa sijajua jua ni nani, sijui na vizuri. Nikaja kubaini kama ni mwamba ilikuwa 2021.
Huyo hapa.
Yes.
Bwana anakuaje?
Kama kaa bwana, inakuwaje?
Harakati vipi?
Ah, sasa ni good man.
Michongo inaenda yechu yechu au vipi?
Michongo inaenda bwana. Yeah, God ana bless. Yeah.
Shafii Online TV, why? Kwa nini hatukupa jina lingine lolote tofauti na jina lako wewe kama wewe?
Aha, okay. Jina langu pia lipo. Kwa sababu hii ni online TV ambayo inapatikana mtandaoni ambayo
Yaani kwa nini tusingesema labda
Labda Mkito, Mjumbi, sijui Tita, sijui Zige.
mzombi nini nini, lakini tukasema tu Shafii, baki kuwa Shafii pale kati.
Aha, okay. Majina yalikuwa mengi. Yeah, yani last time majina yalikuwa mengi, nilipendekeza majina mengi lakini jina ambalo niliona litaenda ni Shafii TV Online. Yeah, of course niliona hili litakuwa linaenda na nashukuru pia.
No, yeah. Tuna Shafii Dauda, ujue huoni kama
Ah, yeah, kweli na
Kaitoa ile Shafii kabaki na Dauda.
katoa ile Shafii,
Yeah.
yeah, oh, Dado TV.
amemwogopa mshikaji au?
Yeah.
Asijajua, lakini kuna kitu kingine hapo hapo, kwa sababu tunaamini tunavyofanya hizi zinavyozaliwa media, tunatafuta pia watu ambao watatupush kwenye hizo media zetu, si ndio?
Yeah.
Haujahofia kwamba mtu anaweza akakuuliza Shafii Online, si ndio? Kwanza atengeneze brand ya jina la kwako, afu pia atengeneze jina la brand ya hiyo media yako. Hujaona kama inaweza ikaweka kizuizi hapo baadaye kwa watu ambao wanaweka fedha?
Ah, okay, unajua kila kitu huwa kina change. Sometimes unaweza kukuta next time huko hauwezi jua. Nikiona kuna vitu ambavyo vinaweza vikafanya ili Shafii Online TV lisiende kwa sababu kadhaa, tunaweza tukachange, lakini kwa sasa sijaona sababu kubwa ambayo inawezekana ikani break down. Yana ndio maana naiacha iende tu Shafii Online TV.
Oh, yeah.
Yeah.
Sawa, tumeona umekomaa sana muda mrefu, still bado haujaanza kuonekana mbele ya kamera, hata even kwenye event ambazo waga zinatokea hapa Nachingwea. Media kadhaa zimekuwa zikianzishwa zinakufa muda si mrefu, yani haziwezi kusustain. Wewe kwa nini hadi leo wewe uko bado?
Ah, yani niko bado na survive au sio? Yani maana kuna issue mbili, issue ya kamera. In short ni kwamba kila kitu bwana kinahitaji teamwork ili mambo yaende. Yeah, mimi yeah.
Yaani kwa maana ninachotaka, kwa nini media zingine zinakufa still bado Shafii uko pale?
Aha, okay, sawa. Ah, issue nyingine naweza nikasema pia mimi nilikuwa nazipitia kukatishwa tamaa sometimes. Unajua ile wakati mwingine kukatishwa tamaa huwezi kufika mbali. Naona ni moja kati ya vitu ambavyo vinafanya watu wengi pia wa drop. Kwa sababu hata na mimi pia nilikutana na hiyo issue na ningekuwa nimewasikiliza wale watu ambao walikuwa wananiambia hivyo, na mimi sidhani kama ningeenda. Kwa sababu mimi mwenyewe pia wakati naanza kuna watu walikuwa wanasema ah, we yani kuna wanangu kabisa unajua. Kuna wanangu kabisa ambia utaweza kusurvive, utaweza kufika mbali. Wewe unaweza kuwa kama Millard bwana, utakuwa kama Mido Simba unajua ile. Lakini penye nia pana njia. Watu wengi I think wanasikiliza kwamba kweli mimi niko zangu Nachingwea huku.
Yeah.
Kweli mimi nitaenda viral unajua. Kwa hiyo mwisho wa siku naona acha nifanye issue nyingine. Na hiyo sio tu kwenye issue za media.
Hizi za online TV. Hata kwa wasanii nafikiri wapo wasanii wengi, hata huku kuna Nachingwea wanaanza, mwisho wa siku wana drop. Kwa hiyo nafikiri kitu kikubwa ni kukatishwa tamaa. Yeah, kwa sababu mimi kuna watu walikuwa wananikatisha tamaa, lakini kwa sasa wanaomba niwataje.
Oh, yeah.
Ah, sasa mwanangu ukiwa unachambua hata video basi nitaje wale wana ambao walikuwa last time wananikatisha tamaa.
Walikuwa wanakukatisha
Kwa hiyo of
Sasa hivi wameanza ku
tamaa, okay.
course ni sababu kubwa.
appreciate.
Yeah.
Yeah.
Sasa alizungumzia Zedo kuhusiana na issue ya kutoonekana kwako kwenye online TV yako, kwa maana tunaona pia mfano kama alivyokaa SNL ambao umewataja pia mbele ya kamera na vitu kama hivyo. Kwako hii imekaaje au mpango upoje?
Ah, okay sawa. Hiyo huwa napata sana shida hata kwenye comment za zile review ambazo nafanya. Watu tunataka tukuone, unajua, si hiyo hatujawahi kumuona, vitu kama hivyo kama ambavyo wanaongea. Lakini soon, kwa sababu pia ni issues, comment zimekuwa ni nyingi, lakini soon hizo project zitaenda. Lakini kitu ambacho ninakifanya sasa hivi natengeneza teamwork. Unajua siwezi kufanya peke yangu. Kwa sasa hivi niko nafanya voice over kwa sababu si niko mwenyewe, lakini sasa hivi ndo naanza kutengeneza
Yeah.
Vijana.
teamwork, natengeneza vijana na of course soon kila kitu kitakaa sawa.
Yeah. Sawa. Bwana, moja ya watu ambao walikuwa wanafanya vizuri sana kwa upande wa online TV ni pamoja na Jah Quality JQ au vipi bwana, na watu wakawa wanajaribu kucompare kati ya JQ na Shafii.
Yeah.
Na of course baada ya JQ kusepa kuingia mjini pale, design kama pengo lake hivi limeonekana kutokana na harakati zile ambazo matukio makubwa yamefanyika kama Mwenge na uzinduzi wa album ya Spees na zinduzi zingine nyingi ambazo zimefanyika hapa kati.
Yeah.
Zinduzi.
Yani yale of course yale matukio watu hawana history, hawana sehemu ambayo wanaweza kaya review, umeona.
Wanaweza wakaziona, yeah.
Sasa watu wakawa wanajaribu kucheck wakasema na bwana Nachingwea tuna gap la online TV kwa sababu jana alivyoondoka tu kama tumelose, afu still ShafiiDaHonest yuko pale. Why unafikiri watu wanazungumza hivi? Au una changamoto gani au kuna issue gani hapo ambayo ipo?
Ah, okay, sawa. Kwanza Jia ni mwanangu of course, lakini pia nilikuwa naona hustle zake wakati anapambana. Lakini hiyo issue kweli watu wengi wanasema kwa sababu yeye ameondoka, kuna issue nyingi hatuzioni pale. Na ndio maana napambana. By the way napambana ili yani nitoke kwenye sasa voice over niende kwenye hizo live, kwa sababu mimi huwa sifanyagi live. Yani nina uwezo wa kufanya live, lakini kwa sasa sifanyi live kama ambavyo nimesema, inatakiwa vitu vingi uwe na teamwork bro. Yeah, kwa hiyo soon nafikiri kila kitu kitakaa sawa, kwa sababu pia comment hizo nazipata.
Okay.
Kuna mambo yanakaa sawa
Kwa hiyo unakubali kwamba kuna gap la Jah Quality.
kwa sasa. Ah, gap la Jah Quality, unajua Jah Quality na Shafii Online TV ni sawa sawa na tuseme yani umshindanishe Samatta na Diamond Platnumz let's say. Unajua Jah Quality wote tuko na online TV, lakini Jah Quality ameanza na live, yani Jah Quality tu anafanya live, mimi nafanya voice over. Yani mimi nafanya voice over na ndio kama ambavyo umesema watu hawanioni, lakini Jah Quality mimi watu wengi wanapishana nao hapo hawanijui, si unajua. Lakini Jah Quality kwa sababu alianza na live hivyo. Kwa hiyo mimi napiga voice over.
Okay.
Yeah.
Haina noma, dakika ya 49 hii hapa baada ya kutimia saa 11 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Unachotakiwa kufanya ni kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi sana tafadhali, mdau mkubwa pia katika kutoa support kwa wasanii hasa wa Kusini. Mungu ampe mafanikio na azidi kuwa na moyo huo. Respect kwake sana by Elia Bazir,
Asante sana baba.
Hivi Elias yule jamaa wa gospel eh?
mshikaji wake wa damu sana. Bwana ni we mama we, we mama.
Huyu mama bonge moja la mdundo mwamba aliliachia. Bana ShafiiDaHonest, licha ya kuwa presenters wa Shafii Online TV, lakini pia kuna vitu ambavyo I think unajishughulisha nayo ukiachana hivyo ambavyo vya kwenye mitandao ambavyo unavifanya, sio vizuri. Kwa kipindi fulani hivi niliona kama uko na mwanetu anaitwa Super 13, kwa maana ya wewe ulikuwa kama manager kwa namna ambavyo mlikuwa, sio vizuri. Midundo mingi sana wewe ndio ulikuwa unaisafirisha kutoka kwako wewe kuipeleka yeah, vizuri. Yeah, na sehemu zingine kusambaza malinki na vitu kama hivyo, lakini kwenye kupakia ndo sikujua kama wewe mwenyewe pia ndo ulikuwa unapakia. Zile harakati kwa sasa hivi hatuzioni. Why bro?
Ah, okay, kwanza labda niweke wazi, mimi sikuwa official manager wa Super 13. Mimi ni supporter bro. Mimi ni supporter na ni supporter sio tu wa Super 13, wasanii karibia wote especially kusini. Ya huwa na support, lakini pia mwanzo Super 13 hakuwa na account ya YouTube.
Oh yeah.
Nyimbo zake nilikuwa naziweka kule YouTube. Ya kwa sababu pia kulikuwa na nyimbo nyingi ambazo alizifanya Super 13 na mshikaji wangu mmoja Mudi B kutokea Kiwalala pia naye Kwa hiyo last time hakuwa na YouTube channel, nikawa nazi upload mimi, nachambua, nafanya review, yani ya school official manager ni support
Kwa vichenji vile ambavyo vya midundo ya kina nani unakula hivi sasa.
Sawa, tuna dakika kadhaa hapo mwanangu. Hivi ngoma ambazo eti, I mean video ambazo za wasanii wa ndani ambazo waga unazichambua kwenye channel yako, tunaamini siku moja utakuja utapata chochote.
Yeah.
This time una show support.
Yeah.
Ikifika muda wa wewe kupata chochote na zile video zikiwa zinaingiza kitu, kuna percent yoyote atakuwa msanii yule anapata ambao umefanya uchambuzi wa kazi yake, ama inakuwaje kwaje hapo mzee?
Ah, okay, nitakaa nao of course kwa sababu pia ni mtu ambaye anapenda sanaa ya, kwa hiyo nitakaa nao kuangalia namna gani tunaenda viral zaidi.
Kwani hatujaanza kupata pesa kule?
Kule kwa sasa ni hela tu za bando, lakini ndo tunapambana zaidi vichange vya bando
Na waga ujue
Kwa hiyo bando
lakini
wasema
anaendelea kula kwanza hela ya bando mpaka pale itakapokuwa nyingi ndio atawaita wasanii kukaa nao sawa. Bado tutarajie lini sasa tutaanza kumuona ShafiiDaHonest mbele akiwa anafanya interview red carpet na vipindi tofauti tofauti ambavyo vitakuwa vinaendeshwa kwenye channel yake?
Okay bro, soon, siwezi nikasema ni lini lakini soon. Yeah, I mean lakini kuanzia 2023 nafikiri tutaanza kuinuka.
Oh yeah.
Tutaanza kupiga pia live.
2023 ujue sio mbali. Leo tarehe 17 chief.
Yeah, ni kweli. Kwa hiyo ndio maana nikasema soon. Sisemi ni lini lakini God akibless inawezekana 2023 kwa tutakuwa tunapiga mixture, tutakuwa tunapiga voice over, lakini pia tutakuwa tunapiga live kwa sababu ni kilio cha watu wengi sana brother.
Neno moja kwa wana Nachingwea ambao wana support Shafiida Online TV na wale ambao ni wapya leo tunaenda kuwakusanya, wanaenda kucheki link, hem zungumza nao, wape direction, wape wanatakiwa waende kwenda kutazama kazi zako.
Bana, wanachingwea waendelee kunisupport, lakini pia waendelee kusupport Shafii Online TV, na kwa wale ambao hawajasubscribe basi waweze kuingia pale YouTube, watasearch ShafiiTvOnline na wataweza kusubscribe ili waweze kupata habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Ya, lakini pia wanifuatilie katika mitandao yangu ya kijamii, Instagram, Facebook, Snapchat pamoja na Twitter as ShafiiDaHonest.
Au vipi? Au vipi bana?
Yeah.
Big time, asante sana kwa time yako mshikaji wetu. Mimi naitwa Alwatan Zigiri, one more time ZedoPlatvox.
Naitwa The Perfect Boy PB Mnyamwezi.
Oya.
Tumetoka mbali kutafuta mafanikio kwenye hii safari yenye vikwazo na vingi vilio, japo muda unakwenda unakwenda, tunakuwazia mema, tushachana kalenda kalenda, nawe ukavumilia, tunajivunia Mtua, tunajivunia Mtua, tunajivunia Mtua, tunajivunia Mtua, tunajivunia Mtua, tunajivunia Mtua. Hakika umetupa nafasi ya kuweza kukuhabarisha, kukuburudisha, kukuelimisha na kukufundisha. Asante kwa kuwa na sisi. Tunajivunia.